Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kaningini kichwani. Go.
Ujambo ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umeona ujio wa rais wa Sena Bahati Lukwebo pa Uvira. Watu walikuwa wengi kwa kumpokea Rais Bahati Lukwebo. Waendesha pikipiki wadai kuwa hawakupewa pesa za kubeba watu wenye upokeaji wa Mheshimiwa Bahati Lukwebo. Ndipo waendesha pikipiki wakashikwa na hasira na kwenda kuivamia ofisi ya AFDC iliyopo maeneo ya Mulongwe. Waendesha pikipiki hao washikwa na hasira, wapiga mawe ofisi hiyo ya Mheshimiwa Wanasangiza Loji na kuitaka kuichoma moto. Basi tumepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Mzee Sangiza Loji, huyo hapa tumsikilize.
Mimi naitwa Sangiza Loja Daniel, mwakilishi wa chama ya AFDC, Alliance des Forces Démocratiques du Congo, président ville territoire ya Uvira. Kutokana na ile fujo, kwanza nitasema ni kwa ajili ya succès yangu. Unayua mtu akipendwa sana na watu, maadui wanakuwa. Hakuna kitu kinakuwaka pale kwenye kuko mema, shetani iko pembeni kwa kupenda aharibu ile mema kusudi wewe uingie munjia ya shetani. Lakini nilipenda kusema kwamba wale watu Mungu awahurumie. Mie niko mtumishi wa raia na nitaendelea kuwa mtumishi wa raia. Najua biro hapa administration yangu ilipatana na wamotar 15,000 francs congolais na 2 litres ya carburant. Après pale, selon bamotar, hatukupenda kuingia profondément parce que bisikogote vitu virefu. Wamotare wanatuambia kama walitumiwa na wengine wa politicien kusema waje ku AFDC kusudi wasalire jina yangu, kuonesha kama Sangiza alishindwa, alikula pesa za chama na alipewa pesa kwa kulipa wa motar na magari parce que zile pesa zilikuwa budgétisées, mais alishindwa kulipa wale wa motar wenye walifanya kazi yao, wakatumikisha sasa wale watu kupenda wanichafulishe mumungini. Lakini mimi ninaweza nikasema raia na wamotar waendelee kuwa na confiance kwangu. Hapa kulipotea pesa ndani ya biro, kulipotea biti, masimu zilipotea, wakulumia walilumia. Alafu nilifata opinion ya raia kwa sababu mimi ni mtumishi wa raia. Raia nikauliza watu wanasema nini, wao wenyewe waamue, na watu wakasema tuwahurumie. Kwa kuwa watu waliwaosema niwahurumie, basi nikasema acha niwahurumie, na njo gisi niliwahurumia mbele ya umati wa raia. Omwe watu 300 wako hapa, mupige mikono kwanza kwa hiyo. Zani munasikia ile sauti ya raia ilifika hapa kwa sababu mimi niko mtu wa watu. Wakasema Sangiza, hurumia zile pesa, hata ni pesa nyingi, hurumia vile viti, hata ni viti vilikuwa vya chama, na wale watu wote walilumia na simu zao kupotea. Nasema ingine siku wasiongeze, mimi nitaweza nikawahurumia, lakini mwingine kesho hatawahurumia. Ni wamotare wengi waishaoa, wana wabibi na watoto, Wasikwe na jingiza mubitu vya siasa, kwa sababu wakuje haribu maisha yao na kesho wazazi wao wabaki wanahangaika. Kwa hiyo tunashukuru na ninashukuru raia yote na Mungu awabariki.
Asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa mwanzo hadi mwisho kwa kutufuatilia habari zetu. Ukitaka kuhojiana nasi piga namba ambazo ziko chini ya skrini yako. Asante na karibu.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafuta basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.